Mtazamaji wa DTV, leo nimefika nyumbani kwa bibi yangu hapa na kwa mama waziri. Nimefika hapa na lengo la kuja hapa, kuna mtu alinitumia pesa akaniambia ninunue kitanda, ninunue na nimtengenezee na nyavu. Kama unaona hapa mafundi walikuwa wanaweka nyavu, muonekano wake ulikuwa hivi, lakini sio tofauti kama ile mara kwanza ilipokuwepo. Ulikuwa una muonekano mbaya, ulikuwa hamna hata nyavu, hamna nini, mbu kila kitu ni hapa hapa, kila mbu wanaingia, wadudu wanaingia hapa hapa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi tumeweka nyavu hapa, ina maana hata mbu wenyewe kuingia humu ndani inakuwa ni nadra sana. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa vitu mbalimbali humu, kwa ina maana tutaweka nyavu, tutaweka mapazia mengine mapya kabisa. Kila kitu nahisi kitakaa sawa. Kaka, vipi hali?
Safi ndugu, ni mzima kabisa, niko poa ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima? Uko poa kabisa? Maendeleo yako? Naona leo tumekutana tena.
Ni kweli kabisa.
Tumekuja hapa kwa ajili tu ya kuweka nyavu na nimletee bibi pia godoro, afu huku tukienda kuomba tukipata pesa nyingine ya kitanda tuweze tukanunua kitanda kingine, huku tukienda kwenye process ya leo kwenye kiwanja kile cha bibi tukakione, tujue urefu wake ni ngapi, upana wake ni ngapi, na tujue tunaanza kujenga nyumba aina gani.
Ndio, ndio, sawa. Ni kweli, sawa sawa,
Sawa?
ni kweli kabisa.
Hebu washukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport mama yako.
Nawashukuru sana ndugu zangu ambao waliojitolea kutusaidia, maana tulikuwa kwenye hali kama hivi mnavyoona, tulikuwa tunalala tunaumwa na mambu, bado kula yetu ni ya shida, bado kama mimi unavyoniona bado ni mgonjwa, lakini tunashukuru kwa hapa mlipoanzia kutununulia godoro, kutununulia, kutuwekea nyavu madirisha yetu haya. Tunashukuru sana kwao, tunawaomba Watanzania, Mungu awabariki na hichi mlichotoa naomba kiwe ni hazina kwa Mungu. Mungu awasaidie na waongezee riziki zenu hapa mlivyoweza kutoa.
Amina.
Tunashukuru sana.
Amina sana.
Tunashukuru sana.
Sasa hivi tunajiandaa tu kwa ajili ya kutotoa vitu ambavyo havifai. Kwa ina maana kama hili godoro kuanzia leo hii, hili ndio ulikuwa unalalia wewe.
Ndio nilikuwa nalalia mimi.
Hili godoro hili ulikuwa unalalia wewe hapo.
Hilo ndio nilikuwa nalalia mimi.
Kwa ina maana hili leo sasa hivi kuanzia leo utalalia hili.
Sawa.
Ina maana hili utalitoa, utaanza kulalia lile pale, mama na mjukuu wake watalala kwenye kitanda. Sawa.
Sawa sawa sawa.
Imagine na wewe tunakutafutia nini? Godoro lingine.
Nashukuru sana.
Godoro na kitanda, sawa?
Nashukuru sana.
Inabidi ninunue vile vitanda vidogo vidogo ambavyo vinaweza kulala watu hawa wawili kwa sababu ya eneo pia ndani ni dogo.
Mdogo.
Umenielewa?
Na maana napoweka kitanda mimi nitapata nafasi ya kuweka kitanda cha 4 kwa 6.
4 kwa 6. Inakaa hapa pia kingine.
Nitashukuru sana. Ni kweli.
Kuna maana nikieta viwili hapa vitakaa.
Kweli kabisa.
Zitakaa sehemu nzuri, sawa? Kaka, toka nalo ili basi liweke pembeni ili. Ili toka nalo liweke pembeni, Alafu kuna baadhi ya nguo pia uje mdogo wangu unazitoa toa unaziweka pembeni. Bibi, hawa anazitoa unazichukua sehemu ya kuzikunja. Nilinunua shangazi kaji hapa. Hizi hapa mbili. Unaona bibi? Hizi, hebu chukua hizo nguo ambazo unaona hizi zinafaa kutumika, ziweke humu zote ili nguo zisigalegale, sawa? Hebu zikunje. Ndugu wangu njoo msaidie bibi kukunja basi baadhi ya nguo uziweke humu. Kaka, nguo zako wewe zote weka humu.
Sawa sawa.
Wewe lako hili hapo, sawa?
Sawa sawa.
Ile wewe weka nguo zako humu zote. Weka humu nguo zako mradi zikae safe, sawa?
Nashukuru. Sawa.
Ya nikusaidie kwa sababu najua mkono wako hauwezi kufanya. Mkono uko smart. Tutangulize majinzi. Alafu zije nguo za kawaida, si ndio?
Kweli kabisa.
Unajua hata nguo zikikaa kwenye kibegi kama hivi zinakuwa pia safi. Hizi zote nguo zako hizi.
Sawa. Humu kuna nyaraka zangu nyingine za kazi.
Basi tuenda tuzitangulize chini.
Hizi nyaraka.
Tuweke nguo afu tuziweke juu. Maji sio zikaingia uvundo, si ndio? Sawa, leta na hiyo. Jamani, hii ndio sehemu ya kwanza alikuwa anaekea nguo. Kwa hiyo ulikuwa unaekea nguo humu. Humu. Haya basi hivi tumeshakuchukulia hii shangazi kaji. Hakuna shida. Tuone nguo zako humu.
Hili kubwa sana.
Hilo ni kubwa, hilo ni kubwa.
Humu kuna nini?
Humu napo kuna nguo.
Nguo zako pia safi.
Nguo zangu ni nguo ni safi.
Safi eh? Basi toa weka humu zote. Yaani makorokoro mimi nataka humu ndani asiwe mengi.
Sawa sawa.
Hebu toa na hizi nguo tuweke wapi? Tumwagie pale kitandani.
Ngoja. Semaje?
Tutoa moja moja. Ah, sawa, una shida. Bibi, umeweka nguo safi tu. Ah, mi bibi nilikuwa nataka hizi ambazo zimewekwa humu. Kwani hizi ni safi?
Hizo ni safi.
Hizo. Sasa hizi ambazo ziko kwenye shangazi kaje ungeziacha. Yaani mimi nilikuwa sitaki makorokoro yawe mengi. Umeelewa? Yaani nilikuwa nataka hizi ambazo ziko basi hizo aziache humo humo. Zio utaingia utazihamishia humo. Sawa? Mimi nilikuwa nataka zile nguo ambazo ziko ovyo ovyo ndo. Umeona hizi nguo kama humu, umeona huku ukutani zote hizi. Zitoe hizi zinaweka mbu. Umeelewa? Kama zivaliwi zitoke nje. Ziwekeni tu nje, kama zivaliwi zichomeni. Sawa eh? Hii ya kuweka humu. Ah, tuweke humu. Toa moja moja humu. Hizo utaziweka juu juu kwa sababu si nani yako.
Yes.
Hizo kubuta kwanza hizo. Mwanga wa dirisha au kudisturb. Eh? Haya. Haya. Hii safleti tena haitumiki sasa hivi. Kwa hiyo sio kuwekea tena nguo. Umeelewa eh?
Kweli.
Sasa vile vitu vyako ambao unaona hivi ni safe, ni vizuri, viweke hapa. Sawa eh? Mdogo wangu, lichukue ile beseni ili hapa la nguo hilo, la nani la vyombo, litoe nje pale, sawa? Litoe pale nje, yani visikae vyombo, vitu vichafu vyote vitoke nje. Yaani vibaki vitu ambavyo kidogo vinaweza vikatumika huko ndani, sawa? Yaani vitu vyako vya muhimu vyote weka huko. Sawa eh? Mpishe kidogo achukue beseni hilo.
Beseni tuweza kulibeba ili zito.
Beseni.
Ni vyombo mengi kweli kweli.
Basi avitoe nje ili mradi avisafishe. Yaani vyombo vitakuwa visafishwe, vikae sehemu kidogo nzuri. Umeona kama huku kote atakuwa kutolewe, ndio maana nitaka vitu vyote vitolewe nje ili mradi tusafishe huko ndani. Kufagiliwe kote. Leta madaftari ya nani?
Madaftari ndio alikuwa alimalizia Fatuma kwa darasa kutoka darasa
La sita eh? Ah, ya tano eh? Basi darasa la tano yaweke huko madaftari yake Fatuma. Ataweka vizuri, hamna shida. Bibi tayari? Beba na chini na nani chini, beba na chini na nani hilo.
beba na kisahani kabisa.
Na hilo sinia chini eh. Beseni lenyewe liko ovyo eh. Sasa hivyo vyombo vikaoshwe sasa hivyo. Vikioshwa vikikaa vinakuwa visafi. Mnaweza mkachagua hata ndoo moja mkavihifadhi. Unajua mkiwa mnaishi hivi wadudu nini wanakuwepo jamani.
Kweli.
Mjioneni huruma jamani na nyie wenyewe. Ita yako eh? Wewe, yani vitu vyako vyote vya umuhimu viweke humu. Yaani inakuwa ni yako wewe mwenyewe. Hii yako eh? Ah, basi. Kwa hiyo hapa vyako vimeisha. Ah, kwa tunafunga. Basi hamna shida.
Waziri nguo zake zipo kuna beseni.
Beseni lipi?
Sio hapo chini.
Ila hapo chini. Safi.
Eh?
Nguo safi.
Nguo safi.
Tutafuta. Kumbe ningejua ningenunua shangazi kaje nyingi. Hamna shida. Bibi tayari?
Bado.
Bado naweka. Shangazi kaje iko tupu kabisa chini huko. Yaani unaweza ukampakia, Unaweza kuweka watu wawili ndani bibi. Humu humu. Kubwa hili. Unaona mimi nimelichekecha hapa liko limejaa, wewe kwako sasa hivi bado halijajaa. Unaweza kukaa mimi naingia humu, wadamu wanaingia. Humu wanaingia, watu wengi wanaingia humu. Hii ndio ilikuwa meza yako ya kuwekea vitu vyako eh.
Meza kwa hii kijana. Kuwa na hali bibi huo.
Ah, kila kitu ni mipango ya Mungu ndugu yangu. Wakati wa Mungu ni sahihi sana. Kuna vitu ndio nataka nivimwage hapa. Mradi kufagiliwe hapa. Mtazamaji wa DTV, leo kama nimekwambia hapa leo ni usafi, kuweka chumba kikae sawa, kiwe na muonekano kama wanaishi binadamu. Maana makorokoro alikuwa ni mengi sana humu ndani. Yuko wapi yule mdogo wako?
Wewe Rashidi njoo.
Aitoe meza nje. Kile kwa kutana na wadudu huku. Hiki kitanda cha nani? Kitanda cha nani? Cha waziri hiki. Ndio kitanda chake. Maskini alikuwa anatandika hapo chini afu analala. Ah, shika basi. Jamani, kitanda cha mtu hiki. Nakitoa nje, hiyo kitanda cha waziri. Kwa tukitoe, ngoja ni. Hautaitoa? Ah, itoe basi. Kazi kazi. Ah. Sipange tu pale nje fresh hizo ndo.
Hivi sinaviweka tu kwa hapa pembeni.
Kwa nje. Hivi ndo ambavyo vinatumika. Ah, hamna shida. Hivi vinakaa tu nje. Vitu vyote vinatolewa hapa nje. Tunaomba Mungu tu mvua isinyeshe tena. Bibi, hizo si takataka eh? Za kutupa tu hizo. Huyu alikuwa analala, hii neti alikuwa analalia bibi na mjukuu wake, unaiona? Alafu hii neti ndo alikuwa analalia kaka yule. Yule kaka ambaye ni amepata stroke. Tunaweka neti nyingine mpya mpya kabisa. Nimekwambia leo ni usafi ndani. Umeweka dirisha nani nyavu kidogo, kumekuwa hata muonekano, hata mbu leo hawatakuwa wengi sana. Umenielewa eh? Watu watalala vizuri. Jamani binadamu kaka. Ndugu yangu, basi ndugu yangu. Basi kaka, usije ukatupa gharama ya kujenga. Hatuna hela ndugu yangu.
Hadi ndio wanaoshaga vyombo.
Nataka tuvioshe sisi hiyo. Sabuni ya magadi eh? Sabuni ya magadi nani? Sabuni ya magadi tuna nani?
Sabuni magadi tu na tuseme na mama ni sabuni ya nini na nini?
Ngoja achukue sabuni ya magadi na sabuni ya nani ya unga na stili waya. Yaani vitu especially vya kuoshea vyombo. Ah, mwanafunzi huyo jamani apendeza. Mbona umenani sasa hijabu? He? Kuna joto gani Dar es Salaam wewe sasa hivi? Kwema lakini mara jambo. Umependeza. Hey, leo siku ya pili unaenda shule. Umepiga kiwi asubuhi.
Eh.
Eh? Mbona kama kijapigwa kiwi hiki wewe?
Piga.
Umekipiga? Kwema lakini mama mengine.
Nzuri.
Ulipata hela shule?
Eh.
Sijaisha hela nakuachia.
Eh.
Ah, na begi lako umedamshi. Modi nyumbani sasa ndani tunafanya usafi, sawa?
Haya.
Wewe angalia tu sehemu ambayo unaweza ukaenda kubadilisha nguo kule, ukaweka hizo nguo zako pembeni, afu uje tusaidiane kuoshaosha vyombo. Sawa mtoto mzuri? Mimi nitakuwa naosha unasuuza, sawa?
Haya. Haya.
Ah, nenda kabadilishe nguo afu uje hapa, sawa? Haya. Usibadilishie humu sasa kwa sababu mimi naingia sasa hivi. Kwa hiyo chukua nguo zako za kubadilisha, nguo zote zimetoka nje. Nenda kabadilishie kule kwa dada, sawa? Kule nyumba ya pili kaombe ubadilisha kule. Kaka waziri.
Ndio msomi wa mahesabu.
Stili waya blashi, sawa? Stili waya blashi na sabuni ya unga. Mpe hela yote.
Msiwaze.
Stili waya blashi na sabuni ya unga, sawa?
Anakumbuka waziri, anajua.
Riwaya, brush na sabuni ya unga.
Brashi ya kuoshea vyombo. Ningebeba na mic.
Wao vitu vyako humo kweli.
Mtazamaji wa DTV, kama unaona tumemaliza kutoa kila kitu ndani. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni kufanya tu usafi. Waziri nini nini? Tena kaletea brush mbili na hii hapa kuoshea. Waziri, shukrani bwana. Hii sasa yako hiyo. Hiyo yako sawa? Waziri, sitakuja kunisaidia kusuuza vyombo. Au vipi? Haya. Na kitu chochote kwa tunaanza kupanga upya. Lakini hali ya ardhi kama unaiona huku, unaona iko chini, ukiangalia simenti yake. Hapa ni mashimo, hapa ni shimo, hapa ni shimo, unaelewa? Hapa ni shimo, yani hakuna kitu chochote hapa. Kwa hiyo ina maana Mungu wangu Ya tuzidi kuomba watu waendelee kutusupport. Kama tukiweza kumjengea bibi vyumba vyake viwili tu itakuwa ni sahihi, lakini kama mmeona tangia mwanzo tunatoa vitu, mmeona hali ya ndani chumba jinsi kilivyokuwepo mpaka sasa tunakisafisha na naamini kitakaa sawa. Kwa ngoja tuendelee kufanya usafi, muda wenyewe ni mchache sasa hivi. Tuendelee kufanya usafi hadi tumalize kila kitu kikae sawa.
Uchafu unatandika.
Unakaa utachangua.
Hivyo viatu havivalii kweli? Naona kama vizuri eh?
Wote naisikia. Naisikia? Mtazamaji, tumenunua kitanda. Sasa hivi tumeona bora tuanze kukifunge kitanda alafu ndo tutaangalia inakaaje hapa. Inakaaje sehemu ambayo inabakia wapi. Mtazamaji wa DTV, kama unaona tushaweka kitanda chetu hapa. Tushaweka na godoro. Tumeamua tuchukue kitanda hiki ambacho itakuwa size na hiki chumba. Hapa atalala bibi na mjukuu wake. Wale watu wengine watatandika hapo godoro chini watalala. Yote kwa yote jamani, tukipata vitanda viwili vya hivi, kimoja kinakaa hapa, kingine kinakaa hapa, itakuwa vizuri. Moja kinakaa hapa, kingine kinakaa hapa, itakuwa ni vizuri zaidi. Na yote hii hatujaingia gharama kutafuta sehemu nyingine ya kupanga, kwa sababu ya michango pia ni midogo. Bibi mwenyewe nikimuuliza anasema watu wengi hawajamchangia. Kwa hiyo nikaona bora tuanze na hiki ambao tukiwa nasubiria vitu vingine. Nimenunua vitu vingi sana. Ngoja tukamaliza kuosha vyombo, tukimaliza kila kitu tutatandika. Nimenunua mashuka, nimenunua neti, nimechukua mapazia. Kwa humu ndani pata taradadi, pata pendeza. Endelea nami kupitia hapa DTV, endelea kuangalia vyote ambavyo navileta hapa.
Mazingira mama yangu hana, anarudi usiku, changamoto za maisha
Kaniona mwenyewe siku ile. Saa ngapi? Saa 4.
Nimemuona juzi nimekutana naye usiku saa 4.
Saa 4.
Na bibi, unatoka wapi sasa hivi saa 4?
ya
Sikutoka si.
Pambana na maisha.
Yakula nini?
pambana, wajukuu wenyewe bado hawajakaa vizuri.
Ipo siku tutapata msaidizi.
Wajukuu bado hawajakaa vizuri, bado wanategemea kwa wazazi.
Hivi unaionaje? Neti. Pambe.
Pambe.
Imetulia.
Imetulia.
Hii bwana hii nzuri. Kwa hiyo nimeamua nichukue hii kwa sababu ya kuepusha kamba kamba ndani, makamba yasiwe mengi. Kwa ina maana ukiamka tu asubuhi, hakikisha neti yako maana unaibiringisha. Si unajua kuifunga hii. Unaifunga basi, inafungwa hapo inakuwa inatulia. Haya hapo. Nimenunua neti mbili bibi. Hizi ni pazia za dirishani, sawa?
Sawa.
Alafu sinaingia.
Ingia.
Mdondosha nini mic?
Sio mic.
Au tuchukue kitu nani upande?
Shaoza hii. Shaoza ukuta unajua.
Ukuta unaona.
Tutafuta fundi aje kupiga plasta. Apige nani hata nani vizuri. Kwa nikiwa kumsaidia binadamu mwenzako unamsaidia tu.
Kweli kabisa. Yaani hili jambo mnalolifanya, hizi nguvu zenu hazipotei bure, mimi nawaambia.
Hazipotei kweli nguvu zetu. Naamini Mungu atatulipa zaidi kwa hicho tunachokifanya.
Muda wote ambao mliopotezea kuja hapo wala hamjatumia vibaya kabisa.
Tifambe. Kaka unaonaje mapazia me?
Ndugu yangu, I say mimi sina la kuongea, nasema ni furaha sana.
Furaha. Leo na mbu leo hakuna kugusa mtu.
Yaani furaha. Yaani kabisa, yani I say umbu wao wanatusumbua sana kwenye hichi chumba.
Japo chini unaona hali ilivyokuwa chini, lakini ndio hivyo.
Hali kwa chini lakini ni kabisa kabisa ndugu yangu.
Tunaanza mdogo mdogo.
Kwanza hapa mlipofikia ni hatua kubwa sana. Yaani hatua kubwa, acha kabisa. Yaani sisi tunasumbuliwa humu ndani, lakini kwa hali hii naamini kwa uwezo wa Mungu sasa mambo yanaanza kufunguka vizuri.
Kabisa. Tuombe tu Mungu afungue milango yake ya riziki. Kabisa. Sasa hapo unaona wewe uniambia nikufungie neti yako wapi hapo? Ngoja nikufungie neti kabisa. Tupata nusu hata ya simenti hapa, si tunatengeneza?
Anatengeneza.
Hamna shida.
Watu wanafanana sana.
Watu wanafanana. Sasa hapa bibi nimenunua mashuka 4. Umeelewa eh? Kuna hili kwanza shuka hili. Mashuka kwanza ilivyokuwa kwa quality.
Niliona quality kabisa
Quality shuka moja nzuri sana.
kabisa kabisa.
Nimenunua mashuka haya 4. Sawa bibi eh? Hili la kwanza. Hili hapa la pili. Shika huko blaza. Hili hapa la pili. Jamani mashuka unaona mazuri kabisa.
Kabisa, ni shuka si shuka iko vizuri.
La pili hili. Nimetoka asubuhi, asubuhi asubuhi nimeamka kwangu. Nikaenda mtumbani.
Kweli.
Hili hapa la
Tatu.
tatu. Shika hivyo.
Shuka vizuri kabisa.
Ona hili la tatu.
Tetron. Tetron shuka safi kabisa.
Tatu na hili hapa la nne.
Ndugu yangu hizi jitihada.
Eh?
Si.
Umeliona? Tumeligeuza hivi watu waone maua yake mazuri.
Ni kweli kabisa. Shuka moja safi kabisa.
Jamani, haya mashuka yamenunua kwenye mtumba. Na huwezi kuamini bibi, ya mashuka je, amenunua shilingi ngapi? 5,000 5,000.
Tanda hichi la kweli.
Amba mwanga najua kila kitu.
Sasa wale watu ambao
Sasa hapa shuka bibi nzuri sana hapa kumedamshi. Njoo kae basi kidogo na wewe kwenye kitanda chako. Hamna. Usingizi wa leo utakuwa.
Ni mzuri.
Eh?
Ni mzuri.
Kama nakuona usije ukapitiwa kuamka asubuhi.
We.
Usije ukapitiwa asubuhi ukashindwa vile kuamka nani.
Sipitii. Oh,
Leo usingizi utakuwa mzuri. Na neti yako usiku unashusha vizuri, unaweka hapa, shuka nimekutandikia, make sure kama nikienda siku nyingine tena kale nani kule Temeke na kununulia tena shuka nyingine, sawa?
Sasa
Shuka ziko nyingi tu kule za kumwaga, kwa hiyo mimi nitakuwa nakununulia tu kishuka kule nikienda, sawa?
hamna shida.
Ehe, yote kwa yote, hebu washukuru kwa wale wote ambao walikopo nawe wanakusupport.
Bana, mimi nashukuru kama wanawake wenzangu au wanaume, mi nashukuru sana.
Ndio.
Naona sasa itakuwa afadhali kidogo.
Itakuwa afadhali. Haya, sawa, hamna shida. Ngoja tuendelee kuingiza ingiza vitu tuvipange. Nikiondoka hapa vitu vimekaa vizuri, sawa eh?
Sawa.
Nilikuwa namwambia mamangu naye siku moja alale kwenye kitanda kizuri, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu, Mungu amemjalia sana. Kama hivi ndugu zangu nyie mmetufikia, tumeweza kuona kama hivi. Ni kweli kabisa mazingira yetu kwa aina fulani mmebadilisha vibaya mno. Dirisha, panzia mmetuwekea, kitanda kizuri, godoro zuri, mamangu atalala. Sasa nakuwa na matumaini na maisha kabisa kabisa.
Matumaini yapo. Kama wewe wale binadamu wamekutenga, wako binadamu wengine hawezi kukutenga.
Ni kweli kabisa, ni
So kila binadamu anayekuchukia wewe na wengine wakakuchukia
kweli kabisa, kweli kabisa ndugu yangu.
utapata tu mtu mmoja mwingine kukusupport, maisha yataenda sawa.
Ni kweli kabisa.
Aya, sawa, mna shida. Mtazamaji wa DTV, ngoja tuendelee kuingiza ingiza baadhi ya vitu hapa ndani, kwa sababu vitu vyote ndani tulivitoa vyote nje. Kuna maana hapa tunaingiza vitu vingine vyote ndani vinakuwepo hapa. Nihakikishe tu ndugu zangu hawa wanalala vizuri, maisha yao kidogo yanakuwa kidogo yanabadilika. Kwa hapa tukiondoka tutaangalia, jamani, tuendelee kuwachangia hii familia. Ukiwa na 1000, 2000, 3000. Bibi, uliniambia una kiwanja, leo utaenda kukiona au kiko mbali na mbali?
Iko mbali.
Basi inabidi niende nikakione ili niwaoneshe watu kiwanja chako, tuanze kufanya harambee, watu waanze kukujengea, sawa?
Sawa, lakini sasa hivi inakuwa ni vigumu maana Bangulo hapa mpaka Bangulo mbali.
Tutatoa vyumba hivi vigumu. Basi mimi Bangulo eh. Basi sawa, mimi nitatafuta siku tutaenda tutakiona kiwanja chako, sawa eh?
Haya.
Haya, jamani mtazamaji wa DTV, ukiwa na chochote tuma kwa ajili tu ya kuanza ujenzi wa bibi yetu. Ana kiwanja kikubwa tu kizuri ambacho tutatengeneza vyumba hivi viwili na seble, ambayo chumba hiki atakaa lala bibi, chumba hiki huku atalala watoto wake hao wa kiume. Si vizuri bibi kama huyu kulala na watoto wake chumba kimoja wa kiume, sio vizuri. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuendelea kumsupport bibi yetu. Vitu bado vinaendelea kuingizwa vingine ndani. Kwa hiyo tuingize vitu vingine, tuache sehemu nzuri, tuondoke tukafanye na sisi jukumu zetu lingine. Mtazamaji wa DTV, kama unaona baada ya kununua kitanda tumeweka hii hapa na godoro, lakini iliyobakia ni sehemu nyingine hii hapa ambayo unaiona hapa. Hii godoro tunaingiza ndani hapa, ndio hapa. Kwa ina maana hapa tungepata kitanda kingine na godoro ingekuwa ni vizuri. Kitanda kama hiki kingekaa kingine hapa upande huu ingekuwa ni vizuri pia, lakini ndio hivyo, michango ni midogo. Kuna watu ambao jamani wanaotusupport ni wachache sana. Kwa hiyo godoro lilobakia ni hili ambalo hili ndo anakalalia kaka yetu hapa, ambao na yeye tunamtandikia chini godoro lake, lakini kama unaliona ni godoro yake ilivyo, mtihani.
Tuligeuze kwa huku.
Niligeuze kwa huku Limeshaisha hili.
Godoro limeisha hili. Sasa
Sema kwa sababu ni mawili.
Hapa black.
nimechagua hiyo hapo nyingine.
Ipi ya kutandika ni ipi ulichagua?
Ya kutandika ni
Hii. Hii. Hii hapa.
hiyo hapo. Hii ya kujifunika.
Hii ndio ya kutandika. Hii ndio chagua ya kutandika. Mtazamaji, tunatandika hivyo hivyo jamani, japo ni chini, ila maisha ni popote, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Naamini na wewe utapata kitanda tu. Naamini na wewe utapata kitanda, utatandika shuka nzuri. Shuka yako umeona ilivyokuwa nzuri.
Pamoja.
Yaani leo hapa ukilala blaza,
Yani leo usingizi tofauti na siku nyingine.
usingizi tofauti na siku nyingine. Leo unalala sehemu nzuri kidogo. Unaona shuka yako nyingine hii hapa kuna nini eh? Hii ya kujifunika, si ndio? Haya, mtazamaji wa DTV, niko na kuonesha tu jinsi ambavyo tumepabadilisha humu ndani. Kama unaona kitanda hiki hapa, godoro hili hapa tena lingine ambalo hili ni la zamani ambalo watalalia. Alikuwa analalia bibi na mjukuu wake. Hapa atalalia sasa nani? Anko hapo ambaye kidogo naye ana matatizo, alipata stroke. Datu! Datu! Njoo dada.
Vipi? Kaa basi hapa. Umeona hiki?
Mm.
Eh?
Eh,
Hivi una muda gani hujalala kwenye kitanda?
muda mrefu tu.
Kama miaka mingapi?
Sikumbuke ni kama miaka mingapi, ila muda mrefu
Muda mrefu sana. Leo sasa nimeleta kitanda nyumbani, umekiona?
nimekiona.
Kizuri.
Mm.
Shuka umeziona nzuri eh?
Nimeziona.
Usingizi wake utakuwaje leo?
Mtakuwa mzuri tu.
Utakuwa mzuri eh? Basi ujitahidi mdogo wangu usome, sawa eh?
Sawa.
Naamini ukisoma ukiwa na kazi utafanya vikubwa zaidi ya ambavyo mimi nimevifanya leo hii, sawa eh?
Sawa.
Hebu washukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kukusapoti, wanamsaidia bibi yako, washukuru kwa chote chote kile ambacho wamekileta hapa nyumbani.
Mimi nawashukuru sana kwa kutuletea vitu, ila nashukuru Mungu awabariki, awapatie zaidi ya hivi.
Amina. Na ambacho kimebakia hapa nyumbani sasa hivi ni na nini?
Mimi nataka tu kile kiwanja kijengwe twende tukakae basi.
Kakae pale kuliko kukaa chumba kimoja na maanko zako, si ndio eh?
Ndio.
Haya sawa, mna shida. Ujitahidi usome mtoto mzuri, wote unaosha vyombo wote, nenda kaendelee kuosha vyombo, si ndio? Unasuza eh?
Mm.
Haya sawa, nenda. Mtazamaji wa DTV, huyu alikuwa anaitwa Fatuma, lakini mimi nimemkatisha na muita Datu. Kwa hiyo asanteni kwa wale wote ambao wanaendelea kuisupport hii familia au kuisaidia chochote kitu hapa. Naondoka hapa, itakiwa nikamnunulie bibi vyakula, lakini tapiga mahesabu naweza nikamnunulia vyakula kesho. Kwa hiyo jamani, hela iliyobakia ni kichache sana. Kwa hiyo tunaomba tuungane kwa pamoja, tuongeze pesa iliyobakia hapa, tuongeze tununue chakula. Tukiongeza kama 150,000 hivi, tutamnunulia chakula bibi na tutamwachia pia hela ya kutumia. Kwa hiyo nitamnunulia madeli ya kuwekea vyakula yale, nitamnunulia pia na nitamwachia pia na pesa ambayo itamsaidia pia kutumia. Kwa hiyo tuongeze kama 150,000 hivi ili tuweze kumnunulia bibi chakula na hii familia yote iweze kula. Kwa hiyo nami kupitia hapa DTV, mimi naishia hapa kwa leo. Bibi nimeongea naye na nini nimeongea naye hapa, lakini yote kwa yote ni sisi binadamu kuendelea kusapoti hii familia, imradi tu tuweze kupata sehemu nzuri ya kukaa kabisa.